قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا لينير في الظلمات كل حقيقة فهما سقى أهل العقول.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Swala letu la leo linasema, je, inajuzu mtu kujiita Nasiruddin? Na ikiwa haijuzu, kwa nini Sheikh Al-Albani akaandika katika vitabu vyake au anaitwa Nasiruddin? Naam, aljawab. Swala lina shiqqaini, shiq al-awwal wa shiq al-thani. Ya kwanza, je, inajuzu kujiita Nasiruddin? Na la pili, kwa nini Sheikh Albani akajiita Nasiruddin ikiwa haijuzu? Aljawab kwamba kwanza ni juu yetu tufahamu kwamba hadithi zikija zinahitaji tusizivae tu, lakini tuwe na tuli nafas, tuwe na pumzi fi taamul maaha, katika kuamiliana nazo. Wa kaifa natadawaluha, na vipi tunazipekua pekua na kuzigeuza huku na kule, hata nafahamaha ala muradi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi halati sihhatiha, ili tuweze kuzifahamu kwa ule mradi aliotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi ikiwa hizo hadithi kweli zimesihi. Yani ikiwa hadithi ni dhaifu tunairejesha, lakini ikiwa imesihi pia hatuivamii tu, tunaiangalia kaifa jaat hadhihi alhadith wa fi ayi munasaba, katika mnasaba gani imekuja, katika siyaki gani, katika mtiririko gani. Hivyo ndio inavyopaswa kutaamal na la hadith kufikia lengo la Mtume sallallahu alaihi wasallam wa sharu Allah. Na bila shaka muulizaji ana background maalumu, ndio maana akauliza hadithi hii, kwa sababu suala haligusi kwenye Nasiruddin, suala aamu min dhalika bikathir, ni pana zaidi kuliko hapo. Kwani kuna hadithi imetoka huko halafu ikasema wala tusammianna, basi usije ukamwita ghulamaka, kijana wako, mfanyakazi wako, mtumishi wako, aflah wala najihan wala rabahan wala yasaran fa innaka taqulu athammahu fala yakun fayaqulu la. Usiite kijana wako, mtumishi wako aflah wala najihan wala rabahan wala yasaran, kwani utakuja kuuliza wewe na kusema athammahu, jamani huyu najih yupo, kufuzu kuko, aliyofanikiwa yupo. Fala yakuni, kawa yeye hayupo, pengine katoka katika shughuli zake. Fayaqul, ukajibiwa sasa, akasema msemaji aliyoko katika nyumba, la, hakuna aliyofuzu. Kwa hivyo inakuja kama jambo zuri kusema hakuna aliyofuzu. Naam. Kwa hivyo suala liko hapa, je, hii hadithi tuifahamu kama ilivyokuja ala dhahirihi? Manake imekuja na taukid, nuni taukid, nuni at-taukid al-mushaddada, la tusammiyanna, usiite kabisa kijana wako. Sasa ala kulli hal, baadhi ahli al-ilm wamechukulia kwamba hii nahi, makatazo haya yamekuja ala sabili al-karaha, kwamba hili jambo halipendezi. Wengine wakasema annahu la yustahab, haipendelewi. Lakini mpenzi msikilizaji tukufu Muislam, mfuatiliaji, unajua hadithi saa nyingine inaweza ikaja pengine pana hudhuri ya nas, lakini yurma bihi shakhsun biainihi, lakini akakusudiwa mtu maalum, fala yuammam afrad, fala yumkin ta'mim afrad hadha alumum, huwezi ukaamimisha ukajumlisha wote walioko pale. Hii ilikuwa yurma bihi shakhsun muayyan, na vipi atajulikana kama ni yeye? Imma bitasrihin, Ima ikawa kuna matamshi ya kuonesha hasa huyu ni mnafiq, au biqarina, au akaonekana akajulikanwa kwamba hii kalengwa fulani kwa karina, ni mtu maarufu pengine bin nifaq au ni mtu muovu, ikajulikanwa. Kwa hivyo taamimu haipatikani hapo, itakuwa kalengwa mtu maalum. Sasa ukija ukiangalia hii hadithi, hata kufanyiwa kazi kwake haikufanyiwa kazi. Kwa hivyo hatuwezi tukasema kwamba nahi litahrim, kwamba makatazo hapo ni ya kuharamisha, kwa sababu ukija ukiangalia kwanza majina mengi ndani yake yana tazkia, yana utakaso. Mtu akiitwa Said, Said ni mtu mwenye furaha. Kuna masahaba tele wanaitwa Said. Kuna masahaba tele waliokuwa na majina ambayo ndani yake yana utakaso. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam tunajua katika baadhi ya minasabati alikuwa akibadilisha hata baadhi ya masahaba akawabadilisha majina. Kwa hivyo tahrim fala. Na tutakuja kuona masahaba wenyewe kama Umar radhiallahu anhu, Ibn Umar, basi walikuwa kama Ibn Umar ana mtoto anaitwa Nafi', ana kijana ghulam anaitwa Nafi', ana mtoto anaitwa Salim. Salim mtu aliyosalimika, ndani yake kuna tazkia. Ni sawa sawa na kusema ukisema Rabah au Yasar, basi vile vile Nafi'. Kuna wengine Nufai' katika masahaba hao. Kwa hivyo majina ni mengi. Tuna Bilal bin Rabah, unaweza ukasema baba yake, lakini hao nilikutajia je? Kwa hivyo ni moja kwa moja utakuta hii hadithi la yufidu at-tahrima batatan, haionyeshi uharamu, bali siyaki yake ni bora kuangaliwa zaidi, kwa sababu hata kutendewa kazi haikutendewa. Unaweza ukasema katika zama za masahaba pengine ilikuwa ni shida kubadilisha watu majina, ingelikuwa majina mengi yabadilishwa. Je, watoto wao mbona wamekuja? Mbona tabiina wako wengi tu waliokuwa na majina kama hayo? Kwa hivyo sio dalili ya kuonesha tahrim kabisa. Hilo ni shaki moja. Shaki ya pili kuhusu Sheikh Al-Albani. Sheikh Al-Albani kwa hakika yeye kaigusia hii hadithi na akatawassa zaidi. Yeye ni katika watu waliotawassa na kusema kwamba haijuzu kabisa kujiita jina ambalo ndani yake kuna tazkia, kakataa. Naam, akasema katika moja ya vitabu vyake, ni takriban kitabu cha As-Sahiha, katika hadithi namba 1967, akasema maneno yafuatayo. Akasema qultu, sasa yeye anasema qultu wa ala dhalika, na kwa hivyo fala yajuzu tasmiyatu, haijuzu kujiita bi'izziddin, ukajiita kwamba Izzuddin wa Muhyiddin wa Nasiruddin wa nahwi dhalika. Kaendelea kusema kisha akasema wa nahwi dhalika, na anayofanana na hayo. Sasa kuniuliza mimi kwa nini yeye akajiita na kama haijuzu hata kwa madhehebu yake mwenyewe kwamba haijuzu kujiita Nasiruddin, hii itakuwa sasa ni kitandawili kikubwa cha watu kupeana mji. Manake watu katika thakafa zao na tamaduni zao na kawaida kwambia kitandawili tega, anatoa kitandawili halafu watu wanaagua pale, huyu anasema hichi, huyu anasema hichi, jawabu sio sio. Watu mwisho wanashindwa, wanaambiwa mpe mji, au yeye mwenyewe anasema nipeni mji, anaambiwa basi nenda Maka, huwa anasema prrrr mpaka Maka, halafu anasema jawabu yake ni kadhaa. Sasa hii itakuwa ni kitandawili cha kupeana mji. Kwa yeye anasema haijuzu, na ikawa jina lake maarufu ni Nasiruddin. Hapa pana kitandawili kikubwa sana cha kuumiza kichwa, ni chemsha bongo. Manake hata wafuasi wake, tena sio wafuasi wale saba shilingi kama wanavyosema vijana, wale muqarrabina ilayhi, hawakupata jawabu maridhia kabisa za kumtoa katika mtego alioingia Al-Albani, kama kwenye hadithi katika kitabu chake Anasema haijuzu, hala katika vitabu vyake vyote anaandika Nasiruddin. Hapa nikaona kwamba fatwa zake tuchukue hadhari sana kwanza kabla ya kuzifuata, tuzipekue, tuulizie, tutizame wengine wanasemaje. Halafu anakuwa ka ghairihi min ahli alilm, in asaba ukhidha biqawlihi wa in akhtaa fayukhadhu biqawlihi fayudhrab bihi ardhu alhait. Ikiwa kasibu basi kauli yake itachukuliwa, na ikiwa nini kauli yake inapigwa na ukuta, kuta inaachwa. Mafunzo ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Kwa hivyo ala kulli hal, hichi ni kitandawili cha kupeana mji, lakini ni tanaqudh wadhih, ni kugongana kuliko wazi. Kitu cha kufurahisha, kuna jambo moja al-Imam an-Nawawi katika laqab zake akiitwa Muhyiddin, na alikuwa mkali sana kwa hataki kuitwa Muhyiddin, yani ile tawadhu yake, kujidogosha kwake, alikuwa anasema atakayeniita Muhyiddin falaysa fi hillin minni, simsamehe. Hii tawadhu min babi tawadhu. Sasa la kulli hal, hapa itakuwa Albani alikwenda mchomo, maana yake ukija ukitizama tena imamu wake kuna Ahmed bin Hanbal ana mtoto mmoja anaitwa Abdullah, lakini mwingine anaitwa Saleh. Saleh mtu yani unasema mtu mwema. Sasa ndani yake kuna tazkia, kuna tazkia, kuna utakaso ndani yake. Mbona mtume jina la Saleh pia ni jina la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mitume ya Allah. Kwa hivyo ala kulli hal, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tupe tawfiq na atuepushe na mambo yasiyojuzu, atuwekee wazi yaliyokuwa ya misihi na yale ya batili pia atuoneshe, innahu ala dhalika qadir, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
الأرواح تسبيحا له وسرت ترتل قوله ترتيلا. هذا سؤال الذكر فينا هاديا يسقي قلوب السائلين دليلا، يسقي قلوب السائلين دليلا.